Ya msingi ambayo huyu mtu aliyafanya ndo akatakasika, ndiyo kazi ya Kristo ikabatilisha ghadhabu ya Mungu juu ya maisha yake. Yapo mambo ya msingi. Jambo la kwanza, hey, ukisoma Biblia ile sura ya kwanza unasema kwamba naye aliposhuka mlimani makutano mengi walimfuata. Umeona hiyo sura eh? Umeona huo mstari? Alafu mstari wa pili anasema hivi, natazama akaja mtu mwenye ukoma. Umeona hilo neno? Natazama akaja mtu mwenye, maana yake natuambia nini? Alikuwa somewhere, si ndio eh? So akamove kutoka hapo somewhere, akachukua hatua kipindi Yesu anatoka mlimani, akaja kwa Yesu. Na kulingana na taratibu na mila za Kiyahudi, maana yake ni hii: huyu mtu alikuwa kwenye kundi la wakoma. Huyu mtu alikuwa kwenye lepers colony. Huyu mtu alikuwa kwa watu wenye matatizo kulingana na kanuni na sheria za Musa za watu wanaofanana nao. Huyu mtu alikuwa kwa watu wanaopiga stori za kufanana. Huyu mtu alikuwa kwenye watu wa jamii inayofanana, lakini kilichomfanya huyu mtu apate kutakasika na kupokea haki ya Mungu kwenye maisha yake ni kwamba alitoka mahali alipo akaja sehemu Kristo alipo, na ndipo maana akatakasika na ghadhabu ya Mungu haikuweko juu yake, which means inasema kama alikuwa hapa, alikuwa kwenye hili kundi, aliamua kujitenga na jamii ya watu wasiofaa, jamii ya watu wa aina ile ile, wenye ghadhabu ya Mungu ile ile, wenye mitazamo ile ile, wenye mawazo yale yale, wenye mazungumzo yale yale, wenye maisha yale yale. Akasema hao watu nimekuwa nao muda mrefu, hao watu nimezungumza nao muda mrefu, hao watu nimesema mengi pamoja nao, lakini toka tumeanza kuwa nao hakuna kinachoiva, hakuna kinachozungumzwa, hakuna kinachoumbika, hakuna uponyaji, labda iko pale pale. Kwa hiyo hawa hawawezi kunisaidia kitu chochote, hawa hawawezi kunitoa nikafika mahali popote. Ili niweze kuwa kama watu wengine, ni lazima nijitenge nao, nichukue hatua. Haijalishi dunia inanionaje, jamii inanionaje, lakini kimsingi hawa ni marafiki, ni wakoma wenzangu, ni watu wenye matatizo yanayofanana, lakini hawawezi kunisaidia. As long as najua kuna sehemu yuko mwenye msaada. Basi akajitenga na wakoma, akajitenga na watu wa jamii ile, akatoka akaja akakutana Yesu, na maisha yake yakabadilika, mitazamo yake ikabadilika, hatua zake zikabadilika, kila kitu chake kikabadilika. Why? Alikubali kutoka, alikubali kutoka. Angekaa kule kule kwa wakoma, ingekuwa kazi ni kuoneshana ngumi tu. Mimi leo mtanaona kama hivi, leo hivi hivi, unajua viatu walivyonishonea hivi, hawakuweka kamba vizuri, unajua ingekuwa hivi. It was just stories, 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 year after year, year.